Sasa baada ya kukiwasha ama kuonesha kiwango bora zaidi katika michuano ya AFCON au Africa Cup of Nations na taifa lake likisonga mbele katika hatua ya 16 bora, Henock Inonga Baka hivi sasa amekuwa lulu katika soko la uuzaji wa wachezaji. Bwana, kabla ya yote basi nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu unapata taarifa kemkemu na mbalimbali za kimichezo katika ukurasa huu. Bwana Henock Inonga Baka ama wengi wao wanapenda kumuita Varane, na hivi sasa amekuwa na jina lingine wanamuita Ngome Kongwe. Bwana, mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora zaidi katika michuano hiyo inayofanyika pale nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Bwana, mchezaji huyu amevutiwa ama amevutia vilabu vingi kutoka barani Afrika vikihitaji huduma yake kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Vilabu hivyo ni kutoka pale nchini Morocco. Moja ya klabu ambayo imevutiwa na Henock Inonga Baka basi ni klabu ya FAR Rabat, lakini pia yupo RS Berkane ambaye pia amevutiwa na huduma Henock Inonga Baka Varane. Bana, mchezaji huyu amekuwa ni msaada mkubwa katika taifa hilo la DRC Congo, lakini pia amekuwa msaada mkubwa katika klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyofahamu, hakuna asiyefahamu uwezo wa Henock Inonga Baka katika nafasi ya center back. Hakika huyu mwamba amekuwa na kiwango bora zaidi katika nafasi hiyo na kisha kujihakikishia namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini si hivyo tu, hata kwenye timu yake ya taifa ya DRC Congo basi mwamba huyu amejihakikishia namba katika kikosi cha kwanza, na hakika pengo lake anapokosekana huonekana dhahiri shahiri. Bwana, mchezaji huyu anahitajika kule katika nchi ya Kiarabu ya Morocco, na kocha NASREDINE Nabi ndo amependekeza usajili wake ufanyike ndani ya FAR Rabat, ambaye tukumbuke NASREDINE Nabi alikuwa ni kocha wa Young Africans kwa misimu kadhaa iliyopita akifundisha Yanga kwa mafanikio makubwa. Basi yeye ndo amependekeza usajili wa Henock Inonga Baka Varane. Na tukumbuke Baka amekuwa na mkataba ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mkataba wake ukisalia mwaka mmoja na nusu katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, nini maoni yako? Unadhani Henock Inonga Baka atatoka ama kung'atuka katika klabu hiyo? Na taarifa za chini zinasema klabu ya Simba inahitaji zaidi ya dola 500,000 ambayo sasa na fedha za Kitanzania bilioni 1.3 ambayo wanahitaji kutoka kwa Henock Inonga Baka. Bwana, nini maoni yako wewe mdau wetu wa michezo wa Sports Base TZ? Basi usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako katika eneo la comment. Hadi wakati mwingine, asante.